Mgumba kadhaa kadhaa mtoto ai kanoga, mtoto wenyewe haogeshi huyo, anawishi huyo mpaka mtoto kafa. Sasa mtoto hata ukimuta kanoga hivi unataka kuniambia bila kumhudumia atakuwa mtoto? Sasa wao kazi yao kumwaga ndimu, kumwaga mbinu tu, ai si nafasi ya tano inasaidia nini? Haya, alochukua ubingwa yuko nafasi ya tisa, wanaofika robo nafasi ya tano, ile yenyewe haisaidii kitu. Ile renki haisaidii chochote kile. Inasaidia nini kulizoea labda?
Ndugu mheshimiwa, kuna timu moja ya Shelisheli kule, ile timu imechukua ubingwa mara 40. Lakini mara 40 hiyo ukienda kimataifa haijulikani hata sehemu moja. Sio, umeelewa sijui? Sio kuchukua ubingwa wa ndani ndio wewe ushakuwa mkubwa, ni kitu iko hakuna. Lenki na yoyote haipande kwa kuchukua timu ya ndani. Eti ligi kuu ndani uchukue ndio wewe unapanga lenki. Ni vitu hivyo viwili tofauti. Usichanganye habari. Wewe sema mimi Simba nakufunga. Umeona bwana? Sio ndio wewe uwepo lenki eti juu utambulike eti kwa vile nakufunga wewe mara sita. Ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti, nakanusha kwa swala hilo. Umeona bwana? Bali Simba inaweka mikakati yake ya kujua huwezi kufika lenki ya FIFA yoyote ujulikane kimataifa hata duniani. Hata leo ndugu mtangazaji hapo, ingia katika simu yako, ingia tu ulize timu gani iliyokuwa bora barani Afrika katika tano bora, Simba utaikuta, sio Yanga. Umeona bwana, ubora unakujaje baba? Ubora unakuja kwa kutokana uongozi uliokuwa sahihi, sio kwa kumfunga mpinzani wako ndio ubora. Hakuna kitu kama hiko duniani, hakuna kama hivyo. Timu hiyo FIFA anatoa ubora kwa kumfunga mpinzani wako. Ameswa ile munipige kidogo kidogo mpaka nitakufa. Umeona bwana, sijaona duniani eti jirani yako umfunge wewe ndio unakuwa bora kimataifa, hakuna. Na hii ndani ya humu tunatafuta tiketi ya kwenda juu. Ndani ya ligi kuu tunatafuta tiketi ya kwenda juu. Juu ndio kwenye malengo yote, kwenye mifumo yote, timu kupata mafanikio. Na ndio maana watu wamekaa wameongea, wao viongozi wa mpira wakasema hizi timu za kimataifa zikiingia na yeye zikiingia tu robo au kabla robo, mechi ya kwanza ipira hata ikitoka ipate fungu lake, kwa sababu zinatumia gharama kubwa, na ndio tunapojitangaza na ndio tunapojua ukweli wake. Wewe timu bora, ndivyo nakuuliza wewe, Yanga bora, unapiga kelele bora miaka 6 miaka 7 usu, lakini umeenda kafu mara moja. Umeona bwana, umecheza fainali yako mara moja, umeingia klabu, umeingia robo mara moja, miaka 80 ya uhuru hiyo, alafu unajitangaza ubora huo kumfunga Simba. Ubora sio huo ndugu yangu. Umeona bwana, hata unaposema mimi biashara yangu bora ninauza kimataifa, sio biashara yangu bora upo hapa hapa ndani kila siku ya Mungu uingize hela za kigeni, kampuni hizi kukua kama hivyo, uwepo ndani na nje. Umeona bwana, kuna makampuni kibao hapa, watu sasa hivi wapo wa Rwanda, Uganda, Zambia, wapi kila sehemu waweka branch zao. Umeona bwana, sio kwa ndani. Mifumo hiyo Simba na Yanga tutoka kukufunga wewe au kunifunga mimi, tuondokene huko, tunabweteka akili. Umeona bwana, tuweke maendeleo ya ila mambo yetu yasonge mbele, sio mifumo ya kumfunga Simba, kumfunga Yanga, kumfunga Simba, kumfunga Yanga ndio bora, sio kipimo. Leo hii hapa kuna mjumbe aliyopita hapa amesema Yanga kama yeye ni bora, mwaka jana imeshindwa kwa pointi moja tu, pointi moja tu, tena hapa hapa uwanja kwako, ndani ya watoto wako, ndani ya wazazi wako, ndani ya familia yako na viongozi wa nchi wapo hapa hapa, lakini pointi moja imetushinda. Umeona bwana, pointi moja inatushinda. Umeona bwana, wewe utakuwa bora, pointi moja inakushinda. Una jambo lako, unaingia kimataifa, ujitangaze, pointi moja. Ah, si kweli. Wewe ubora wewe una. Ah, unaogopa nini? Chukua maiki hiyo.
Mimi bwana naitwa Bwana Nganju Ngwaya, wanaopenda wananiita in action. Mimi sio mshabiki sana yule lialia wa michezo. Sio mshabiki sana wa michezo, lakini nina uchembe uchembe wa Uyanga kidogo, sababu timu ya wananchi, ndio maana na mimi nimejitosa huko. Nilikuwa na wasii tu baadhi ya wajumbe waliopita hapa wanakuja ulizia hapa, ai kocha kaondoka, sisi hatujui, hawajui nini na kati kocha mwenyewe kaga. Juzi hapa anatuambia Bwana Fadu, jamani mimi sikai sehemu yenye ugomvi, naondoka. Imetoka ofa chungu mzima, nilifunga milango mimi. Lakini leo nimeona mikiki mikiki roja huko aka, jamani niacheni. Leo anakuja anaulizia hapa, tunaondoka sisi. Kocha alikoondoka sisi hakutuaga, sio uongozi wa kutuambia, kwani Fadu hakuaga?
Mpaka yeye aje kulalamikia kwenye maiki hapa, jamani, uongozi hautuambii, mpaka akwambie kiongozi mwenyewe. Kocha akusema hapa. Fadu jamani, juzi akusema kasema. Alafu hii kulalamika kwa sababu hawa ndio maana anasemaga kule nyumbani mtu mjinga kaona kula na ugali usimwambie kula nyama. Wewe kula maliza na nyama zenye. Maana siku nyingine ndo atatia akili. Kila siku vijiweni mnafundisha mjamani, timu hiyo inauzwa, wanakuja ho, kila ninavyowaambia ndio mule mule. Juzi tu naambia jamani, huyu anawakabidhini timu, mara kanileta Nkwabi, mara kanileta Magoli, leo kuna chimbika huko. Huko nyewe hakutosha, ofisi haziingiliki huko. Kama nakuongopea hata sasa hivi mwana Simba wote tupande gari tuende tukaangalia ofisi ya Simba kama wamekalia viti kaa tulovoka hapo nipige kidogo kidogo mpaka nini. Kwa hiyo hawa wana Simba yani kila siku ndio sawa sawa na ile hadithi ngumba kadhaa kadhaa mtoto ai kanoga mtoto wenyewe haogeshi huyo anawishi huyo mpaka mtoto kafa. Sasa mtoto hata ukimuta kanoga hivi unataka kuniambia bila kumhudumia atakuwa mtoto. Sasa kazi yao kumwaga ndimu, kumwaga mbinu tu, ai si nafasi ya tano inasaidia nini? Haya, alochukua ubingwa yuko nafasi ya 9, wanaofika robo nafasi ya 5, ile yenyewe haisaidii kitu. Ile renki haisaidii chochote kile. Inasaidia nini kulizoea labda?
Nimewasikia sana walichokuwa nakiongea Wanayanga wote walichokuwa nakiongea mimi nimekisikia, lakini walichokuwa nakiongea sio kitu ambacho ni sahihi sana. Mtu anasema sijui Simba sijui nini, lakini kitu ambacho cha maajabu, Simba kama Simba, sehemu tulipo ni sehemu ambayo ni sahihi kabisa, na wala sisi hatuwezi tukalinganishwa na klabu yoyote yule hapa Tanzania, hatuwezi tukalinganishwa kabisa. Sisi kocha kuondoka isiyo kigezo kwamba eti tunaweza tukafeli michezo yote, haiwezekaniki. Tutasimama pale pale na tutafanya vizuri vile vile, ila sema tu kitu ambacho nachokizungumza kwamba wachezaji wanapokuwa wameingia uwanjani wakae sawa tu, na wala wasio na yani wasio na hasira sana, maana unaweza ukakamia mechi wakati ile mechi ni ya kurelax na unapata matokeo mazuri tu. Ila nachokizungumza kingine kwamba sio nishakuwa kocha, mimi nakwambia. Unaona kitu nachosema, huyu anasema nishakuwa kocha vipi? Simba kama Simba, Simba ni timu ambayo kwa Tanzania namba moja. Tanzania ni timu ambayo namba moja iliyofanyaje, iliyofika klabu bingwa au iliyotambulisha Tanzania kimataifa, timu namba moja. Hamna klabu nyingine hapa Tanzania. Yanga wamekuja kufuata nyayo za Simba, ambapo sisi Simba tumeshapita. Ndio maana kimataifa sisi tuna relax, hatuna ile kimwemwe kwa nashindana na mtu la hasha. Sisi tunafanya kitu tunachokiweza, hatufanyi kwa sababu tunamwangalia mtu, tunafanya kwa sababu ni uwezo ambao uko ndani yetu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nachokwambia ni kitu kimoja kwamba sisi tunafanya vizuri, hatuangalii nani wala cha nani. Simba ni nguvu moja, Simba tumeshikamana mpaka sasa. Hii kimataifa tutapasua mpaka fainali na tutapasua mpaka kombe litakuja Tanzania na uhakika.
Kwanza naomba kumpa asante yake sana huyu ndugu aliotoka, kwa sababu yeye ni mshabiki wa Simba. Unajua, ndio maana tunaambiwa kwamba katika nyumba au katika mlezi yoyote unatakiwa ukiambiwa mwanao mwizi ukubali, au kwanza usikubali kabla ya kufanya uchunguzi. Sasa inaonekana hawa wana Simba wanaambiwa mtoto wao bwana mwizi, lakini wao hawataki kufanya uchunguzi kwamba mtoto mwizi. Nikiwa na maana gani? Simba ni klabu kubwa, hamna anayepinga. Katika ukubwa wao wa kufika mara nyingi kwenye robo ya klabu bingwa, hamna anayefika aliofika, wako sahihi, isipokuwa sisi tunataka tuwaige wao. Sisi Yanga tulitaka tuwaige wao, lakini hasa wameshatukatisha tamaa kuwaiga wao, kwa sababu sisi hatuna malengo ya kufika robo. Yaani sisi tukifika robo ni kupasua kwenda kuchukua kombe, au tutoke tufikie nusu. Hii ya kusema kwamba wao wanarizika wakishafika robo ndio kinachowadumaza mpaka viongozi wao kuwafanyia yale ambayo yanaonekana hayako sahihi, kwa sababu wamerizika na robo. Tunawaambia kwamba jamaa, huu wakati uliokuwepo soka letu tunaambiwa limekuwa, yaani katika maendeleo Tanzania, Simba na Yanga wanaongoza katika bara letu kuonekana ni vilabu vyenye uwezo. Tuoneshe uwezo sasa. Uwezo gani tunataka kuuonesha? Sio kufika robo.
Simba umefika robo, na sisi wa Tanzania tunajua Simba kafika robo na bado anaendelea kushiriki katika klabu bingwa. Tunachotaka afike nusu na kuchukua kombe. Hawa mashabiki washarizika kwenye robo, maskini ya Mungu. Yaani tunawaonea huruma. Sisi mpaka sasa hivi yote tunayoona yanafanyika kwa Young Africans. Mashabiki wa Yanga bado hatujarizika, mpaka na viongozi wetu hawajarizika. Yaani tukijiwekea katika malengo, walisema tufike makundi, lakini ile ndio unaambiwa katika slogan ya kumtafuta adui, usimwambie kama mimi nakuja kukupiga hapo hapo nyumbani ulipo, atajipanga. Sisi tunasema makundi, lakini sisi slogan yetu ya kufika nusu na kuchukua kombe, sio kufika robo. Sasa na lingine, tunapowaona hawa mashabiki wao wanapiga kelele bila kujijua, kwa sababu sasa hivi uongozi wao naona kidogo unayumba, mpaka ukija kwenye makocha wao hawaeleweki, wachezaji hawaeleweki. Nayo sisi Yanga inatuuma roho sana, kwa sababu ndo wapinzani wetu. Tunajaribu kuwasaidia ili waamke mashabiki wa Simba, lakini bado naona wanajifunika shuka na kuendelea kulala. Maskini ya Mungu itawaumiza roho sana wasipostuka na kutuelewa sisi mashabiki wa Yanga. Tunawasaidia pa kutosha. Sisi tulisaidiwa na hao hao Simba wakati ule Manara yupo kwao, alitusaidia yani kikubwa mno. Hamna asiyojua kama Manara ndo alituamsha sisi akiwa Simba. Ile maneno yake Manara aliyokawa anayaongea, wana Simba wote hawakumuelewa Manara, lakini sisi tukaja tukamuelewa Manara kwamba kumbe sisi tumelala tuamke. Alituamsha Manara akiwa Simba. Sasa na huku sasa Yanga wanawaamsha Simba waamke, wao hawataki. Sisi tunaendelea kulipiga soka la Tanzania kwanza, manake lazima uanze kuongoza wale watoto zako wa ndani, alafu utoke wao wakuone kwamba yule bwana mbona ndani kwake wako vizuri. Kwa hiyo hata ukija ukiwarekebisha wale wa nje watakukubali. Huwezi kuwarekebisha wa nje, wa ndani bado haujawaelewesha. Kwa hiyo sasa hawa wanakobezi na kujisahau kwao, tutaendeleza kuwapa kichapo mpaka watakoma kuringa, na wasipojitathmini basi hata klabu yenyewe tunaweza tukawaomba watuuzie. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndugu mtangazaji, tunapozungumzia mpira wa Tanzania huwezi kuacha kuitaja Simba. Simba ndiyo alama ya mpira wa Tanzania nje ya Tanzania. Kwa hiyo hiki kinachotokea kuondoka kwa kocha wakati ndo tuko kwenye mashindano makubwa, kaandaa timu, kaenda nayo pre-season, halafu leo anaondoka. Kwa sisi Simba kama taasisi hatuwezi kuteteleka, kwa sababu Simba sio ya kocha Fadlu. Simba ni taasisi ambayo imemtambulisha Fadlu katika mpira wa Afrika, kwa sababu alikuwa hajawahi kuaminika sehemu yoyote. Simba tumemwamini na tumempa jina na malisho ambayo sasa hivi yamemfanya wengine wakubwa wamemuona. Haina maana sisi ndio tutapotea kutoka kwenye njia tuliyokuwa tunapita, kwa sababu Simba ina misingi na mifumo ambayo mwalimu yote anayekuja au kiongozi yote anaingia anafata ile misingi ambayo Simba imejiwekea. Hivyo tutaendelea kupaa zaidi kimataifa, kwa sababu kocha anayekuja naye ana mbinu na mifumo yake na wachezaji ambao ni resources au nguvu kazi ya klabu ipo na facilities ambazo za Simba tunazitumia kwenye kuandaa timu yetu misimu yote, kila siku tunaboresha na tunaingia mikataba mikubwa ambayo hata mtani inakuwa inamshawishi na kummotivate na yeye kuongeza nini jitihada za kuhusu anapambana kimataifa ili aweze kufika pale tulipofika. Mtani ni kweli anatusumbua ndani, lakini inapofika kwenye swala la kimataifa yeye mwenyewe anakubali kwamba mziki wa Simba ni level nyingine. Kwa hiyo sisi tunasema kama Simba bado tutaendeleza moto ule ule kimataifa, na hao ambao wanadhani kuondoka kwa Fadlu kwao ni wepesi, bado vipigo vitakuwa pale pale. Na mtani jipange, msimu huu kikombe lazima kinakuja unyamani pale. Kwa namna yoyote mtani utakubali tu na utakaa na saruti utainua.
Ametoka kuongea hapo mtani, lakini nimemsikia. Lakini mimi ambacho na mshauri mtani wangu, kuna wakati wa kupata, wakati wa kukosa na wakati wa kupitia changamoto. Kwa hiyo kwa changamoto ambazo mtani anazipitia akubali tu. Kwa sasa hivi Yanga ni bora, hakuna asiyejua Yanga ni bora.
Kwa hiyo mwenzako anapokuwa bora, kubali. Kinachotutatiza hapa na kinachotupa changamoto ni kwamba mwenzako anapokuwa anafanya vizuri hutaki kumpongeza. Sawa, kwa wakati ule kimataifa alikuwa anafanya vizuri, lakini hajafika kwa viwango. Uwezo ukafika robo finali, usilete kombe hapo ukajisifia robo finali. Sisi tunaangalia mbele. Kwa nafasi ulizozipata kuingia robo finali mara tano, basi ungeingia hata nusu, tungeona ahueni. Lakini kama hujaingia hata nusu, wote tumeishia robo finali. Kwani mimi aniambia kwamba sijawahi kufika robo finali? Robo finali mimi nimefika na yeye amefika. Finali ya shirikisho mimi nimefika, yeye aliingia kwenye kombe la Abiora wakati ule, lakini shirikisho mimi ndio nimetangulia kufika. Kwani yeye hakuliona hilo? Kwa hiyo lazima akubali kwa sasa hivi Yanga mimi niko bora. Kuna wakati tulipitia kipindi kigumu cha bakuli, tulikubali ile hali, ndio maana tumefika hapa, tumepiga hatua. Mimi nataka ni shauri shirikisho la mpira TFF wajaribu kutengeneza mazingira yawe mazuri, wawekezaji waingie, vilabu vyetu viingie mbali. Tunachotaka hapa sio kushindania humu ndani, tushindane kimataifa ili tulete kombe la Afrika, sio humu ndani. Humu ndani Simba hatuwezi. Simba hatuwezi humu ndani kwa vyovyote vile. Anang'ang'ania kimataifa, ana kombe gani? Kimataifa hana kombe na mimi sina kombe, lakini tukirudi humu ndani mimi nina makombe mengi. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye anasema nje anajivunia robo finali, na mimi robo finali ninayo, japo ni mara nyingi, lakini kwangu mimi robo finali siichukulii kama ni kitu cha maana sana. Mimi nataka kombe au nifike nusu. Siwezi kujisifia kwamba nimefika robo finali. Lazima nifike sasa hivi nusu. Mimi mambo ya robo robo, sijui robo nne hizo yeye anazo yeye mwenyewe. Mimi nataka nusu. Baada ya nusu niingie finali, nilete kikombe hapa, tushangilie wananchi kama unavyotuona sisi, unavyotuelewa mbwembwe zetu bwana. Yani kitu uwe nacho, sio story. Story zishaisha, tunataka vitendo. Kwa hiyo watani wetu, pole sana kwa kuongezewa, pole sana kwa kuondokewa na kocha kwa wakati huu. Najua unapitia wakati mgumu, lakini ukubali kwa matatizo kwamba unayo. Kujitia kwamba huna matatizo, hata Mungu anakuona. Kubali kwanza una matatizo, basi ukae chini usolve yale matatizo yako ili ufanye vizuri kwa hatua zingine hizo zinazokuja. Ukijifariji na huku kocha ameondoka katikati ya msimu, hii inaleta shida mtani. Yaani ukubali, lazima utapata shida tu. Mifumo yako ile, huyo kocha atakuja na mifumo mingine. Kwa hiyo akija na mifumo mingine na mechi ilishaanza, na maana lazima utaathirika tu. Kwa hiyo mimi nikikupiga mara ya saba sio ajabu, kwa sababu mimi wewe naona kama mwembe wa uani tu, wakati wote naenda kupopoa tu. Kwa hiyo mimi sina shida na mtani.
Nimechukua kocha ambaye tayari kashakuwa head coach wa national team, kafika robo finali ya CHAN akisimamia timu ya nini ya taifa. Je, wakati Fadlu anakuja hakuwa na robo, lakini leo. Kwa hiyo tarajia mtani vipigo tu. Na mtani umezungumzia kwamba sisi tumeshuka kimataifa, si ndio? Sisi hatujashuka, tunazidi kuchanja mbuga. Tuna robo sita, halafu tuna fainali moja, si ndio? Katika robo hizo ilikuwa nyuma. Msimu jana ndo nimefika fainali. Tafsiri yake ni kwamba nazidi kwenda juu mtani. Wewe umefika robo msimu uliopita, uliofuata umeshindwa kutoboa hadi kutoboa robo tena, ukaishia makundi. Kati ya mimi na wewe nani anayepanda? Mtani usijifariji kwa vikombe vya ndani. Kuna baadhi ya timu hapa ndani ya bara hili la Afrika zimechukua vikombe zaidi ya mara 47 kwenye nchi zao, hazifahamiki mtani. Lakini kimataifa sisi sina vikombe, lakini ninazidi kupanda rank. Niko nafasi ya ngapi? Ya sita. Uko nafasi ya ngapi? Wewe umechukua kikombe hapa ndani, ilitakiwa wewe juu yangu. Lakini mpira wa Afrika uangalii, tunaangalia unafanya nini nje ya nchi yako mtani. Kwa mtani unapaswa kukubali kwamba wewe utaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwangu. Ndio maana unajaribu hata kuchukua wachezaji wenye uzoefu kutoka kwangu ili wakupandishe, wakufikishe pale ambapo nimefikia. Kwa hiyo mtani lazima kubali, Simba ndiye baba wa mpira Tanzania.
Kwa jina naitwa Erasto, mimi ni shabiki wa klabu ya Yanga. Mimi hapa nitaongea kwa kusummarize mpira, tukiachia mbali ushabiki, tutazungumzia uhalisia wa mpira. Kila kitu huwa kina foundation, msingi. Na unapoona kwamba umejenga nyumba kwenye msingi usio imara, njia sahihi kwanza ni kuvunja nyumba uanze msingi ambao ni bora. Sisi Yanga tutathmini hilo, tukaamua kuanza msingi kwanza.
Bado hawa wenzetu hao wakang'ang'ania kujenga ukuta ili hali msingi ni mbovu. Sasa matokeo yake sasa wakati Yanga analyze kwenda juu, wao wanaanza ku drop kwenda chini. Na mwanzo walisema kwamba wameingia kwenye ile game ya juzi wakiwa tayari wanajua watafungwa, ila hawajui watafungwa ngapi. Sasa kama mtu kashaanza kuingiza hofu ndani yake, ni kwamba alisha hofu huwa inazaa uhalisia wa kitu. Kwa hiyo wameingia wanajua watafungwa. Sasa ni maajabu kusema kwamba walifungwa goli la offside ili hali wameingia wanajua wanafungwa. Sawa? Sasa kama mtu kashakuwa na hofu hivi, hawezi kukosa visingizio. Tuliambiwa kwamba refari awe Mwarabu, Mwarabu akaja, bado Mwarabu yule na Isara kumwambia aje achezeshe tena dabi, hawezi kurudi sasa hivi kwetu, kwa kweli sio dabi tena. Pili, sisi hawa zamani kwa ni dabi. Kwa mpaka hivi kwanza wenyewe wameshadeclare kwamba dabi imevunjika. Ni watani zetu. Kwa hiyo kama ni watani zetu dabi imevunjika, cha msingi ni waje wajifunze kwa nini kwamba sisi klabu ya Yanga imeshafikia hatua ya mafanikio kiasi hiki. Watu wanatoka nchi za nje wanaanza kujifunza hapa ule mfumo ambao Yanga ametoa Spain kule. Lakini yeye kutoka pale klabu ya Simba ilipo kwenda pale Jangwani hata kwa mguu dakika 5 nafika. Anaibu kuja kujifunza. Na kama hatakuja kujifunza atafungwa sio miaka sio mara 7 mpaka mara 10. Kwa hiyo summarize kwamba subiri. Simba tulichokifanya kwamba Simba tunahakikisha kwamba kwanza hapati utulivu. Kwanza kwenye uongozi awe na hofu, kwanza kwenye uongozi, washabiki mtaani, wanachama mpaka timu. Hii ndio njia ya kwanza ambayo Simba tunamfunga kwa muda wote tunaotaka sisi. Kwanza uongozi hautulii, washabiki hatulii, hata timu inapoingia uwanjani inaingia tayari sasa inajua leo tunaingia tunapoteza. Kwa mwamuzi sio kisingizio. Na kama waamuzi labda ndio sababu, turudi kwenye ligi hii iliyoisha ambayo mpaka ileta zengo mwishoni, ni waamuzi hawa hawa kwa kumbeba yeye ndio iketa shida. Kwa kama hoja ni waamuzi, turudi kwake. Okay, basi ile goli la Pacome wanadai ni offside. Kwa sheria za offside, ile ilikuwa offside kwa sababu Pacome hakuishika kucheza mpira, yeye alisimama, Max akaenda, mpira ulivyorudi ndio Pacome akaucheza. Kwa pale offside imefanyaje? Imekufa. Pili kusema ni foul. Pacome amenyosha mkono hivi wakati bado beki wao yuko mbali. Kwa beki ndio kaja nyuma nini? Nyuma ya kiungo cha Pacome. Kwa hiyo na conclude kwamba Simba kwa sasa ni wakae chini, wajipange kwanza, wajiulize kwamba wanaferi wapi, then wajifunze, wakubali kujenga upya, wasiogope. Yangu ni hayo tu.
Na kwa majina naitwa Abubakar Mustafa Swaleh, ukipenda unaweza ukaniita Abu Simba. Mtani unasema nije kujifunza kwako. Ndakuja kujifunza nini mtani? Kwa sababu kirenki niko juu yako mtani, sina cha kujifunza kwako. Na mtani unazungumzia kuhusu goli la juzi. Mtani, angalia mazingira ambayo beki kabla ule mpira hajauondosha haujamgonga kwenda kwa Max kule, ilikuwa ile faulo. Kikawaida ile ilitakiwa iwe faulo, lakini angalia mwamuzi alipeta ukanufaika. Leo unaniambia kwamba lile lilikuwa goli la halali. Mtani angalia, na hicho ndicho kinakukwamisha wewe kimataifa. Badala ungekuwa unakaa kutathmini mwenzako anafanikiwa wapi kimataifa, wewe unaangalia ndani tu ligi, unaitolea macho ligi. Sisi tumeshavuka huko mtani, sisi tumeshavuka huko, na ndio maana mtani mara zote mimi kimataifa nitakukimbiza tu, kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo unaviwekea nguvu ambavyo mwisho wa siku kimataifa vinashindikanika kufanyika, ndio maana unashindwa kufikia pale unapopafikia mtani. Kwa hiyo mtani, mimi nikwambie kwamba ishu ya kusema sisi tujifunze, hatuna cha kujifunza kwako, kwa sababu kirenki tuko juu yako, wewe ndio endelee kujifunza kwetu. Na nakwambia msimu huu tutachukua kikombe cha ndani na tuko kafu wote, tutaona nani wa kwanza kutoka kati ya mimi na wewe, na kuhakikishia mimi nitafika fainali.
Mtani naona unakamatia sana swala robo hili. Robo, robo, robo. Robo kwa Yanga sisi haitusaidii. Sisi kama Yanga, robo sisi haitusaidii. Sisi lengo letu Yanga, management yetu, utendaji wetu, kila kitu tunafikiria nusu mpaka fainali, na ikiwezekana kuleta kombe nyumbani. Wewe watano mtani kwenye lenchi ya kafu, wewe watano, piramidi ya 10 na ngapi huko? Hebu fikiria piramidi na kombe la kafu msimu huu yuko wa 10 na kitu, wewe umefika robo robo zako mara 7, unakuwa watano. Nani mwenye faida? TP Mazembe kachukua zaidi ya mara 7 kombe la Afrika, lakini kwa sasa kwenye lenki wa 7 wewe hujachukua kikombe hata kimoja Afrika hapa, unakuwa watano, unapata faida gani? Cha msingi mtani kupambana kwenda kuchukua makombe. Maswala ya kufika fika robo si nini, hiyo haisaidii kitu chochote.
Timu ya kwanza duniani Yanga kufukuza kwa msimu mmoja, kafukuza makocha watatu na kachukua makombe yote kwenye nchi. Ni timu ya kwanza duniani. Kwa hiyo watu wanaangalia mataji, watu hawaangalii sijui nilifika robo, sijui nilifanyaje. Na hilo goli mnalolalamikia ndio goli mlilolipata nyinyi kumtoa South Africa kwenye nusu finali Zanzibar. Kama lile. Watu tunasema offside, lakini sheria inasema sio offside. Kwa sababu mpira uendeshi na munkari ya mashabiki. Ulichokuwa unataka wewe uwanjani sicho kilichotokea. Wewe ulitaka kushinda, sasa umefungwa, unalijadili goli. Kwa hiyo sasa mechi inayokuja ya ligi tunataka Mo atakuwa refari. Mo Dewji atakuwa refari. Mshika kibendera atachukua Babla. Huyu Emediali huyu yeye ndo atakuwa kamisa. Ili muamini kama tunafunga kwa uwezo, tunataka waamuzi wote watoke Simba. Waamuzi wote watoke Simba. Kwa hiyo tunafungia hapo kwamba mechi inayokuja tukubaliane kwamba waamuzi wote watoke kwenye klabu ya Simba.
Hello. Bado tupo katika maeneo haya ya Chamazi Magengeni. Tuliokuwa nao hapa ni watani wa jadi, mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa Yanga. Hoja zimesikika. Mimi niseme kwamba sina cha kukiongeza zaidi ya pale kwenye comment, unaweza ukaandika ukatuambia ni nani ametoka na hoja iliyokuwa imesimama. Na leo tunasema tunafungia hapa, tukutane mpaka siku nyingine. Shout out sana kwenu, bye bye.